Maisha ya rohoni. Habari ya namna ya kuishi maisha ya rohoni. Sema maisha ya rohoni. Maisha ya rohoni yanaishi na watu waliookoka. Sema maisha ya rohoni yanaishi na watu waliookoka. Maisha ya rohoni ni maisha ya maelekezo. Sema anavyosema. Ni maisha ya maelekezo namna Biblia inavyosema. Sema hivyo hivyo. Je, tunaishi namna Biblia inavyosema? Asubuhi masomo yetu yanafanana, nashangaa tena akayama akatembea mle mle. Ni kwa sababu ni ofisi moja, mimi sikushangaa. Bwana asifiwe sana. Kwa ni maisha ya maelekezo. Sema ni maisha ya maelekezo. Hatuishi hovyo hovyo. Hatuishi tunavyotaka. Lakini mbona mseme?
Hatuishi tunavyotaka,
Lakini tunaelekezwa na neno la Mungu. E Yesu, tusaidie kuishi maisha ya rohoni. Piga Yesu makofi. Mungu akusaidie kuishi maisha ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa andika hiyo namna ya kuishi maisha ya rohoni, Mathayo 18:6 hadi 14, Luka 17:1 hadi 5. Na mtu amefika?
Mathayo 18:6-14, maandiko anasema, bali atakayemkosesha mmojawapo wadogo hawa waaminio, yamfaa afungiwe shingoni jiwe kubwa la kusagia na kutoswa katika kilindi cha bahari.
Endelea. Toka 14.
Ole ni wa ulimwengu kwa sababu ya mambo ya kukosesha,
Sikiliza, anasema ole wa ulimwengu kwa sababu mambo ya kukosesha. Hebu endelea, anasema kumbe lazima yaje.
maana hayana budi kuja,
Mwambie jirani yako mambo ya kukosesha lazima yaje. Sasa lakini ole anayesababisha makwazo, ole anayesababisha kukosesha mdogo. Mdogo ni mtu aliyeokoka, Mungu anamuita ni mdogo. Bwana asifiwe sana. Anasema kwa sababu mambo ya kukosesha na nini? Kumbe niko peke yangu. Hamna anayesema, anayemalizia. Kwa sababu yaja. Jamani. Tunawaza 500,000 deni. Tunawaza laki. Kumbe hayana budi kuja mambo ya kukosesha. Endelea.
lakini ole wake mtu yule aletaye
Anaole mtu wake yule aletaye jambo la kukosesha.
jambo la kukosesha.
Biblia inasema anaole, inafaa afungue nini? Jiwe la kusagia. Wangapi wanashaishi vijijini? Jiwe la kusagia ni kubwa, unasaga. Nimeshaikula na kijijini tunaweka yale mawe ya kusagia, tunakula mtama. Wapendwa, mtama kama hauna udaga kule uwani, mimi sijui, ni kelele, ni kelele, msaada. Kwa lazima utafute mdaga ili urainishe mambo yaende. Haleluya. Kwa hiyo tulihitaji tuwe na kaudaga kidogo, kama tukaulimaga na udaga bwana. Ndio Mtakatifu anakumbusha. Udaga nao miogo yakaugua bwana. Yalivyougua tukayang'oa yote, tukasema Mungu wangu tutaishije vijijini huko? Maana tutarajia mambo yawe mazuri. Lakini ashukuriwe Mungu, wakatafuta watafiti dawa, miogo tena ikapona. Tukaendelea kuenjoy na Yesu. Haleluya. Kwa sasa haya mambo ya kuwezesha yanaweza akaletwa na mtu wako wa karibu, yanaweza akaletwa na mchungaji wako au askofu wako, kwa sababu naye ni mwanadamu. Haleluya. Anaweza akakuumiza, anaweza akakukwaza, ni mwanadamu. Biblia inasema kumbe saa nyingine hata sisi wachungaji tunaweza tukapata askofu au mtu kiongozi mkubwa akawa na mambo ya kukosesha na kuwafanya wana wa Mungu wana wa jehanamu, kwa sababu anawakosesha wengine. Kwa hiyo Biblia ikanieleza niliposoma maandiko, nikaambiwa na Mungu njia anatembea kwenye haisi, akaniambia Kolosai 3:16-17 anasema neno la Kristo na ikae kwa wingi ndani yetu. Kumbe silaha ya kutusaidia ili tushinde ni kukaa na neno la Kristo. Sio kae na askofu, sio kae na mchungaji. Hata hapo wako wachungaji wanaona mimi ni mchungaji, siku wakisikia mchungaji kaanguka na wao wanayeyuka. Unaona nani anachosema? Lakini ukajua kama naye ni mwanadamu, utasema baba kadondoka, sasa zamu yetu kumbeba kwenye maombi na kumtegemeza. Haleluya. Tutamshika, tuna baba yetu tunampenda, tutamwombea, tutamshika hata kama amesonga mahali, iko nguvu inayotoka isionekana Bwana itaenda imsaidie. Hata kama alikuwa amezimia, atainuliwa tena, atainuka tena. Hao ndio wanaosafiri kwenda mbinguni. Hawa hawana la kukosea wengine, maana wanafanyika baraka kwa mwingine aliyedondoka. Mungu atusaidie.
Nimemaliza mpaka 14. Endelea.
Biblia inasema, basi mkono wako au mguu wako ukikukosesha, ukate ukautupe mbali nawe.
Ukikosesha. Yaani ametolea mfano wa mkono kama picha. Hebu piga hesabu tu, umejikwaruza kadonda kadogo kanavyouma. Hebu piga unajua usome Biblia utafakari. Ukate kuliko kwenda jehanamu. Maumivu tu umepata labda ajali yanauma. Sasa ukate, chukulia yale maumivu, imagine kwenye mwili wako ili tu uende mbinguni. Hivi mbingu ni nzuri namna gani? Ashumu tu hapo anze kuelewa. Endelea.
Ni afadhali kuingia katika uzima
Ni afadhali kuingia katika uzima
hali umepungukiwa na mkono au mguu kuliko kuwa na mikono miwili au miguu miwili na kutupwa katika moto wa milele.
mkono au mguu, na kutupwa katika moto wa milele.
Na jicho lako likikukosesha,
Aishia kwanza hapo, niongelee kwanza kuhusu mguu na mkono. Mkono huu wanadamu si wajanja, na mkono wako tunapilisha ndani mahesabu. 3 inakuwa si ngapi, wanajua. 4 inakuwa 7, si wanajua wenyewe. Ni mkono kata, unaambiwa. Haya, kama ni mguu umesikia zinapigwa jirani mbio mbio, wewe ni mwandishi wa habari, nenda kuandika habari, unakutana na jiwe la jicho tobo, umekuwa kipofu. Umekuwa nini? Yaani Watanzania wengi hata ikitokea vita watakufa wengi sana, unajua. Wanataka kuwa wote ni waandishi wa habari. Eti nyinyi waelezee nyumbani kitokea nini? Wewe umetumwa na nani? Bwana akupe moyo wa utulivu katika jina la Yesu. Akupe kutulia. Pokea utulivu kwa jina la Yesu. Uiamini hata wapambane huko, wewe tulia kwanza. Wewe ni shahidi, nani amekutuma? Hayo mambo ya kwani kukosesha. Malizia msomaji wangu.
Biblia inasema, na jicho lako likikukosesha,
Sasa jicho likikosesha ufanye nini?
ling'oe ukalitupe mbali nawe.
Ling'oe ukalitupe mbali nawe.
Ni afadhali kuingia katika uzima una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu ya moto.
Hebu ona. Nikakaa nikatafakari, barikiwa sana ndio ukitulia. Nikasema afadhali la vipofu. Wana nafuu, wanaweza wakaingia mbinguni, wajichunge tu kwa mdomo na masikio kusikiliza sikia. Sasa kwa sababu kipofu haoni, leo watu wanatembea vibaya, wanavaa vibaya. Yaani sasa nasema afadhali hata hao. Sisi tunaoona tumeambiwaje? Wote na mimi na mchungaji na wewe. Yaani wewe unacheka tu, usicheke, ni hatari. Ni hatari. Ndio kabisa. Au nyewe kwa sababu huko hamna huko. Shuka down pale town. Town pale. Alafu acha tu town. Nenda kwenye sherehe sasa, hapo ndio umekaa. Yaani siku hizi harusi zimekuwa za uchi. Yaani sio kuvaa tena. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Muondoko wa mnaita nini? Muondoko wa nini? Wa sherehe. Ngine mara mtoko hapa sasa wanasema, lakini wanasema harusini. Sasa siku moja mambo ya ajabu sana. Kutana mama mmoja, maisha yamekubali sawa, tukatai. Na gari yake na binti yake. Binti yake naye kavaa vizuri. Lakini mpasuo umetoka hapa mpaka hapa. Sasa wanaingia harusini.
Hallelujah.
Mpaka hapa akipiga hivi maana yake wewe utajua mwenyewe. Sawa? Sasa hilo jicho halijali, aliangalia wewe ni pastor, sijui ni askofu, utapiga tu ti.
Hallelujah.
Ukipiga hivi. Sasa sisi utaweka, utavaa mbao za nani? Miwani ya mbao. Unafanyaje sasa? Maana Biblia imesema yanakuja. Sasa nikagundua, sema nikagundua.
Nikagundua
Kumbe iko dawa, sema iko dawa.
iko dawa.
Iko dawa. Hiyo dawa pekee ni jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Una maandiko anasema yeye aliyezaliwa hujilinda na yule mwovu afanye nini? Hamgusi. Jilinde mwanangu, jilinde mama, jilinde kaka, mwovu hatakugusa hata wangelitembea uchi. Mwambie Yesu, macho yangu ya ndani yatie nuru, nione vizuri, nitembee vizuri, nivae vizuri. Bora lazima uombe. Maombi yenyewe mnachelewa. Shule ya Jumapili mnachelewa. Kila eneo ni kuchelewa. Haya, kwenye ujenzi mnachelewa. Kwenye kumwagia watu wanategea, wanataka walipwe. Tutakulipa sawa, lakini baraka ni ujanja. Acha kushamba bwana, changamkia fursa. Ni muda wa kushindania. Tuko jioni bwana, parapanda italia saa usiyoijua. Changamka mama, changamka baba. Mimi sasa hivi nimeamua, nataka nikifika mbinguni siwe nashangaa. Unaweza ukapona ukaingia, lakini ukaishia kushangaa. Utashangaa. Hey, nani ameelewa hiyo? Wengine wataja kwa moto, wanajikuta kwa taarifa yako. Kwa taarifa yako. Parapanda italia saa usio weka tu.
Sisi tunashindania taji isiyoharibika. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima uzingatie. Twende Luka 17:1-5, msomaji wangu. Tumsikie Luka anasemaje.
Luka 17:1 hadi 3.
Twende spidi kidogo.
Neno la Mungu linasema, akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja,
Akawaambia wanafunzi wake, kumbe lazima yaje.
lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake.
Anayaleta. Anasababisha.
Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini, kuliko kumkosesha mmojawapo wadogo hawa.
Akatupwe baharini.
3. Jilindeni kama
Sikiliza, jilindeni kama
ndugu yako akikosa muonye, akitubu msamehe, msamehe.
muonye. Leo mnakubali kuonywa. Akitubu, lakini wewe hata ametubu mng'ang'anie hutaki kumsamehe. Endelea.
4.
4,
Na kama akikukosa mara 7 katika siku moja na kurudi kwako mara 7 akisema nimetubu, msamehe.
mara 7 katika siku hii na kurudi. Ona huyu mtu mara 7 akisema nimetubu, umeambiwa kumsamehe. Wangapi watasamehe kuanzia leo kwa jina la Yesu? Ndivyo maelekezo. Haya ni maisha ya maelekezo, sawa? Sio unavyotaka, unajua. Sio unavyotaka. Wangapi wananielewa? Hata kuvaa tunavaa kwa nini? Mbona muongei? Kwa nini?
Kwa maelekezo.
Kuchomekea? Sio unachomekea mara huku liko hivi. Lazima uvae smart. Na vijana siku hizi kuchomekea wataki. Eti na mikanda hawataki kuvaa. Yaani hatari inakuja hii. Eti hii swali kiuno size yangu wewe.
Na mishono inakuja.
Endelea.
5. Mitume wakamwambia, Bwana, tuongezee imani.
Tuongezee imani. Unajua ukitafakari hapo Mungu akubariki sana. Jamaa aligundua manake huyu jamaa ni mkorofi. Kanikosea ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka mara 7. Tuongezee imani, siwezi kumsamehe. Jamaa la kule Tarime kule. Yaani ni jamaa kama la pale. Jamaa kule Tarime hamna karibu Tarime. Sasa umeingia Tarime. Hakuna karibu manake mura ni yani kule na mkulia mimi nilipata story moja lakini sio wewe. Wewe umezaliwa mjini. Sasa kule yani hivi akisema mkulia na kugecha yule pale, unajua kuna wengine humu kanisani ndio wanapata kupumzika, nyumbani hawalali. Sasa msiwabuguzi wanaolala, sawa? Ndio sehemu shwari ya kusinzia na wao waache wapumzike. Bwana asifiwe sana. Sasa ataenda nyumbani tabu. Utalala wewe unajua. Na wewe ukikaa na mtu anayesinzia, toka hama hapo nenda sehemu nyingine. Atakuambukiza usingizi, tunaambukiza unajua. Na mambo ya rohoni ni hivyo hivyo. Ukienda kanisa lililopoa na unaambukizwa kupoa. Ukienda kanisa la moto na unaambukizwa nini? Kama unamwelewa Yesu, mpige Yesu makofi. Lakini pia Mungu Roho Mtakatifu ananisemesha Yesu nampenda. Lakini pengine alikuwa anaombea ibada, unajuaje sasa? Acha lale. Alikuwa anaombea ibada Bwana. Ametuombea tumebubujika. Kumbe mwenzetu ana taji kubwa. Tukifika mbinguni mchungaji na wewe ule umenyang'anywa. Sasa kumbe na kuruka kote kumbe sina kitu. Ay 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 ay. Pokea baraka ya Bwana kama ulikuwa unaombea. Lakini kama ni nguvu ya ziada, iamuru itoke kwa jina la Yesu. Ikuachiwe huru ili upokee baraka za Bwana. Upokee kibali na neema ya Bwana ili kuwezesha kushinda dunia iliyoharibika hii. Wakorintho wa pili 3:2-3. Na mwingine aandae umoja hiyo Wakorintho 9:2. Twenda haraka haraka. Somo langu ni fupi, yani dakika 5 ndio nishamaliza. Endelea. Aliyefika kama hujafika nifungue mwenyewe. Korinto wa pili 3:2-3. Na mwingine moja wa Korinto 9:2. Mstari tu mmoja.
Maandiko anasema ninyi ndinyi barua yetu.
Nyinyi nini kumbe nani hao?
Ninyi.
Ni nyinyi, si ndio? Ni nyinyi. Nyinyi ndio barua? Nyinyi ndio barua yangu mimi. Kwanza hawajanielewa. Yaani nyinyi huko wote wakina Eliza, wakina nani, mama Gaga, mama nani, mama nani, sijui mama Merisha, sijui nani, Esther, sijui nani, mama Mariam. Nyinyi ni barua ya mchungaji. Imekuwa ngumu. Ndio andiko eti. Inayosomwa na watu mkiharibu nasemwa na mimi mchungaji wao yule.
Tunaona hata anazunguka hata msaidii, mara aende mara arudi. Nyinyi ni barua yetu. Inarudia sasa, hawajaelewa.
Inasema
Nataka uelewe. Wewe ni barua, nitangazeni vizuri kule. Haleluya. Mtangaze Yesu Kristo vizuri kule, ili watu wazidi kuja kwa nani? Huyu amesema amezaa. Sasa amezaa, lakini kuzaa sio shida.
ninyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote,
Iliyoandikwa mioyoni mwetu inajulikana na kusomwa na watu. Endelea.
inadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo
Inadhihirisha kwamba mmekuwa barua ya Kristo tulio ikatibu.
tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino,
Kumbe sio kwa wino. Endelea.
bali kwa Roho wa Mungu aliye hai,
Bali kwa Roho wa Mungu aliye hai. Endelea.
si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama.
Ni mioyo ya nyama. Mungu akubariki sana kama umenielewa, mpigie Yesu makofi. Uwe barua salama, uwe barua safi. 1 Korinto 1:9-2, wa kwanza 9:2, na mwingine Mathayo 5:13 hadi 16. Tutakuwa tumemaliza, naenda kusummarize, tunaondoka.
Wakorinto wa kwanza 9:2, neno la Bwana anasema, kwa maana ikiwa mimi si mtume kwa wengine, lakini ni mtume kwenu nyinyi.
Sasa Paulo anasema kama kule hawamkubali na nyinyi hamko. Unajua baba ndio unapiga asubuhi. Yaani somo langu kalimaliza. Kama wewe unikubali mimi hapa, unateseka. Kama huwezi kukaa kwenye mafuta usiyokubali, utaifia kanisani. Wapendwa, sema wapendwa. Wokovu ni amani. Popote unaposali ukapata amani, hapo ndio na Mungu wa kweli. Kama upate amani, unafurahisha watu, unafanya fulani anione, haleluya sana, haleluya, lakini kumbe unataka tu uonekane na watu. Ibada hapo haipo. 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 Tafuta kwa bidii. Ili andiko maelekezo hayo. Tafuta sio kidogo, kwa bidii na kuwa na amani na watu wote, na huwa plus utakatifu. Ambatanisha utakatifu, halafu ndio muone nani? Bwana. Halafu ibada njema inaanza nyumbani. Anza nyumbani vizuri na familia. Anza vizuri, kama mmekozana tengenezeni kwanza nyumbani, halafu mje kanisani mmeshatengeneza. Mkifika hapa tunagusa kidogo, ni kama gari mpya imenunuliwa, ni kupiga start imeshawaka. Haleluya. Maana yake watu wakija wamegombana, halafu na magomvi yao mpaka kanisani. Kuna Mungu hapo? Hakuna Mungu. Kama hujapatana, patana mapema. Lakini Biblia imenipa maelekezo, nasema hivi: kama una hela yako umeiandaa kwa sadaka na ukamwona mtu mmoja ambaye upatani naye, hajasema ipeleke nyumbani. Hapa ndio niliwapenda waandishi, waliandika vizuri. Haleluya. Uiweke madhabahuni kwanza, ukapatana, alafu ndio itoe, sio upeleke nyumbani. Mnasoma maandiko mnaelewa. Eti usito unaileta unaiacha hapa, usiingie kwenye kisonzo kwanza. Ukapatana alafu ndio nini? Uitoe. Lakini tunafanya hivi. Haya ni maelekezo. Nimemaliza Mathayo 5:13 hadi 16. Hayo ni maelekezo. Mathayo 5:13 hadi 16, haraka haraka, muda umeshaisha. Sasa
Mathayo 5:13 inasema, ninyi ni chumvi ya dunia,
Kumbe sisi ni chumvi ya dunia.
lakini chumvi ikiwa imeharibika
Lakini chumvi ikiwa imeharibika, itatiwa nini hata ikolee?
itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa,
Haifai tena kabisa, ila kwa kutupwa nje na kukanyagwa na watu.
ila kwa kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Endelea. Lakini pia haishi tu kwa chumvi, sisi ni nuru ya ulimwengu.
Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani.
Mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima. Hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiwango, nayo yawangaza wote waliomo nyumbani.
Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema.
Nuru yetu na iangaze mbele ya watu, wapate kubarikiwe sana, wapate kuyaona matendo yenu mema. Nini? Je, una matendo mema mama? Una matendo mema baba? Wapate kuyaona. Kwanza wewe ni barua, halafu wewe ni chumvi, halafu wewe ni nuru. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna mambo matano hapa.
Kuna mambo katika vitabu tumejifunza, kuna mambo mangapi? Matano. Jambo la kwanza, andika unaandika, kukosesha. Haya mambo ya kukosesha lazima fanye nini? Yache. Kwa sababu tumekaa na wanadamu wa kila aina. Wapendwa, mimi nimekaa na watu wa ajabu sana kwenye ofisi moja. Hayo jamaa hajawahi kutia moyo hata sawa. Kuwa barua. Namba 2 ni kuwa barua, lazima usomeke na watu. Barua inasomwa na watu wote. Namna tunavyoongea, namna tunavyovaa, namna tunavyotembea, kila eneo. Hata Petro alipomkana Yesu, alipojaribu kubisha, anamwambia hata kuongea kwako kunafanana na nani? Na Kristo. Kwa hiyo ongea yetu, tamka yetu, maneno yetu yawe yamekolea munyu Bwana. Haiwezekani mtu ameokoka anatukana mpaka kwenye mtandao, anatuonyesha nguo za uchi kwenye mtandao, anaonyesha mambo ajabu. Wewe umeokoka au umejikombolea? Eti narusha picha za uchi, unarusha mambo na wadunia unafanya na unafanya. Hatakiwa wewe uonekane barua, wakusome watu wote wakujue. Halafu maandiko yanasema ikiwa sisi tuko chumvi, lazima tutie ladha duniani Bwana. Wamevunjika moyo tuwatie moyo, wakatamaa tuwafanye tena kwenye darasa la wokovu. Lakini sisi kama ni chumvi, mbona tumebadilika? Leo nataka ufanyike kwa chumvi, leo nataka ufanyike kwa barua nzuri, uwe barua inayosomwa na watu wote. Wapendwa, maisha tunaoishi ni ya wewe. Kutoka hapa alikuwa na nguo za kumwagilizia maji, si ndio? Ukarudi tena kubadilisha kwa sababu ya wengine. Umeelewa? Mbona kutoka akasema nikae? Na hapa na wewe mama jina yake na mama anamwambia mume wangu hii. Haya, ukiona mwanamume, nimekosea. Ukiona mwanamke unavaa masempere, unavaa vibaya, hakwambii. Jiulize, hivi nimeoa au? Mimi mwenyewe sijui hata kuvaa nguo vizuri. Ila huko nyuma naelekeza, mume wangu twanga hivi. Bali mimi hapa naweza nikapiga suruali, nikapiga nyekundu, kijani, blue, twende kazi. Kwa sababu sio kazi yangu, lakini kwa sababu mama yupo anakuambia mume wangu, hii imekaa sawa, hii inaendana. Sijui hata rangi kwanza. Peach, sijui peach. Pink, blue. Vunja yote sasa nikapiga siku moja pink nikaenda nyumbani ya kwangu ya maana pink. Wife akaniambia pink sasa hii mume wangu. Wewe achana mimi, mradi iwe nguo tu, twende kazi. Kumbe zina za wanawake. Sasa unapopata mwanamke anayekushauri msikilize.
Amen.
Halafu namalizia, si ni barua. Mnapoishi na mke wako, wale ambao hawajaokoka watakuwa wajifunze kitu. Mbona wanapendanaga sana, wanacheka. Hasa hata usiku nyie ni ngumi tu na mmeokoka. Oh, wow. Wanakuwa na wivu. Hili kanisa na mimi naenda. Haleluya. Hili kanisa na mimi naenda kwa sababu wanapendana Bwana. Tumewavuta kwa matendo mema. Hatuwavuti. Hata tukihubiri injili ishahubiriwa. Sasa hivi ni matendo yatakayo yafuate, matendo. Ili matendo yana nguvu Bwana. Haleluya. Sasa wewe yani ukiingia ndani, mpeka naye maji bafuni. Kila siku jamani, mimi nimechoka. Una kazi gani? Lakini siku nyingine na wewe baba unaweza ukaamua tu leo napika. Fanya surprise. Lakini shida iko moja hapo. Hapo iko shida moja hapo. Ukifanya surprise wanataka wao tena kila siku kina mama nao na nyinyi mnakuwaje? Yaani hao kina mama hao. Imekuwaje? Nimekufanya surprise ya kwanza. Sasa na tena. Bwana tusaidie sana. Sasa lazima tuwavute kwa Kristo kwa matendo mema. Pointi nyingine namba ngapi? Kumbe mko makini. Napenda kuona watu makini. Kuwa chumvi, lazima ulete ladha kwenye dunia. Dunia imechanganyikiwa. Dunia imekosa msaada. Hakuna amani kwa watenda mabaya, ni kama bahari iliyochafuka. Kwa hiyo sisi tuliokoka lazima tufanyike ladha, tuwape tumaini watu waliovunjika moyo. Mtu anasema maisha magumu, eti huyu rais, eti wanalaumu rais, kwa ajabu. Rais awapelekea hela nyumbani kwenu. Eti utawala huu, utawala. Hivi utawala utakuletea nyumbani wewe mvivu wewe? Fanya kazi kwa bidii. Ndio maana mheshimiwa aliondoka akasema hapa kazi tu, sio maneno. Piga kazi. Unajua wakati wa kazi ukifika, hata kama mimi mchungaji napiga kazi, ukinikuta kwenye kazi mpendwa, tuheshimiane. Natafuta noti. Sitaki masiara hapo. Tafuta nini? Noti. Sina time na mtu. Na hapa ni usaa ya kazi.
Ikifika bado injili, kama sitahubiri tena, nahubiri mpaka kieleweke. Kama ni kuomba mpaka kieleweke. Kama ni kuimba nitaimba, nitaimba mpaka watu washangae. Hata sauti yangu inakoroma, wewe endelea kuimba, kwa sababu nimeshika eneo la kufanyika chumvi. Sasa wewe kwenye kahawa, kumbe nikafuatilia nikagundua kama sio kabla hawana kazi, ila ni wazembe. Uzembe kazini. Uzembe kazini. Bana, fanyika chumvi. Haleluya. Siku nikamwambia mtu mmoja, mimi ni CEO maisha yangu mwenyewe. Sababu furaha yangu haitasababishwa na mtu mwingine, mimi mwenyewe. Wengine wanaipata furaha kwa wake zao, kwa ndugu yake, kwa mama yake. Siku mama yake akikuvuruga, amekukosesha. Umekosa, unarudi namba moja. Naangukia pale patakuwa ufungiwe, afungiwe nini? Akasema baharini. Furaha yako jipe mwenyewe. Mwambie Bwana, hata wakiinuka namna gani, nitakushikilia wewe. Ili endelee kufanya. Maana wanadamu wana maneno mno ya kuvunja nini? Moyo. Lakini Mungu akanisemesha tuandike katibu tuweke pale kuna wanafunzi wa asili. Na wenyewe unajua Paulo alisema kule mbele tena tuone. Wengine hawezi kula nyama, wanakula tu. Tuandike namba ya NMB hapo ya account. Nina imani hela zingine itaingia kimya kimya nyingi. Naziona hizo. Zimeingia. Naziona hizo. Wengine wanaanza sasa waelewe mchungaji. Niko fresh, yani sijaruka akili, niko fresh. Zinaingia hizo, zinadondoka hizo, zinaingia. Tuandike namba account pale. Kama account ya ujenzi kwa muda sio ya maana yake ni ya kwangu. Sasa naanza kuhoji mchungaji atakimbia na mimi sitakimbia kwa jina la Yesu. Kujikosesha. Na wewe mwenyewe unaweza ukajikosesha mwenyewe ukajikosesha. Dada yangu mzuri. Unaweza ukajikosesha nini? Unatoa sababu kama akina Adamu na nini kwenye bustani. Si huyu mwanaume, si huyu mwanamke, ile ile ya kusingizia. Hiyo Mungu hanaga. Mwambie jirani Mungu hiyo hanaga. Ya kwamba eti huyu kwani ulikuwa hujui? Ulikuwa hujui? Eti mchungaji nilipitiwa. Sasa wewe ni binti hujaolewa. Mambo ya kusogeana na mume wa mtu mnagusana hivi kwa nini? Kwa nini? Kwa hivi chanya na hasi vinakutana kweli? Hapa hata kama unaenda kwa lugha, Biblia imesema hapo ndio maelekezo. Ni mbio. Hakuna sehemu nyingine Biblia imetuambia kukimbia ni hapo. Unaelewa Yona? Habari ndio hiyo, umekusikia? Umeelewa? Usijifanye mchungaji, tutaweka Biblia katikati. Nani anakuambia? Eti mwingine alibeba mimba eti anasema, mimi ninaenda kwa lugha. Wewe ni binti alikuwa anampenda Yesu. Na niliumia sana. Na shetani huwa haangalii ambao hawana kitu. Eti afuatilie ambao hawana kitu. Anatafuta wale wenye kitu. Sio ninachosema wana kitu. Unaelewa una kitu? Unafikiri wewe ni garasha? Una kitu. Akishafyonza akanyofoa, umekuwa garasha. Anafahamu garasha? Haina thamani. Sasa kurudisha thamani. Mwambie jirani yako, hii thamani kuna gharama. Kuna gharama ya toba na maombolezo ya kutosha mpaka Mungu tena akulizie, akurudishie tena. Tumeelewana vijana ambao hamjaolewa na kuoana? Tumeelewana? Na nyie wa baba mliooa, wapendeni na kuwajali. Nilishakwambia dakika 3 au 4 mwanamke hajiamini kama anapendwa. Utafiti uliofanywa wa saikolojia, dakika 3 4 kasahau hivi napendwa kweli. Na ndio maana wana wasiwasi na sisi wanaume. Kabisa. Baba tu shangaa, mmoja anafungua anaona message, ai vipi? My dear. Sasa my dear si mtu anambaba ni salamu tu ya kawaida wapendwa. Anaanza kuhoji hoji, imekuwaje imekuwaje? Uwe mpole akuhoji mwambie tu niko vizuri, niko gado. Anamwambia niko jiamini. Unajua mwanaume ambaye hajiamini anaanza tu, unajua shetani ni mjinga, sio ni msiseme nini. Lakini pia ni mwelevu. Sio mimi nasema hivi. Ni mwelevu Bwana, imesema Biblia, sio mjinga eti. Hii nimerudi kwenye maelekezo, ni mwelevu. Maana yake ana ufahamu. Ujinga huu ni mambo ya walokole kusema mjinga ili eti waone kwamba hana akili. Lakini yeye kumbe ni mwelevu. Akasema ati imeandikwa. Sasa alikuwa anajua. Akaingia line, mnasema kingi. Tayari akameka akampelekea mwanaume. Mwanaume alifika na kubugia hata kuhoji.
Muona nguvu ya wanawake ilivyo? Tunajifunza na kwa lugha wewe. Haya, twende sasa pointi nyingine. Ninafikia wapi? Mnakumbuka ninavyotaka kusema?
Kujikosesha mwenyewe.
Kujikosesha. Kumbe huyo ndio tuko na yeye. Wengine wale wanawaza nyumbani. Utakuta tu ugali upo. Bwana tusaidie sana. Utakuta ugali? Pointi yangu nini? Lazima tuwe na macho ya nini? Ya rohoni, tumuone adui kabla. Sema kabla. Yaani nampenda Yesu. Kabla hajafanya, tutafika level. Yaani unamwambia mama, unachotaka kufanya sio kizuri, hebu acha. Hebu anasema amejuaje? Tunaye Mungu anayefunua siri. Tunaye Mungu anayefanya nini? Kwa hiyo jicho lako ni kukosesha wewe mwenyewe. Kwa hiyo chunga sana maisha yako. Bwana asifiwe sana. Namba ngapi? 4 tumemaliza, si ndio?
Ya tano. Tano.
5 ya mwisho hiyo. 5 na ya mwisho hiyo. Kuwa nuru, lazima tuangaze. Maisha yetu ni mbegu. Unaandika maisha yetu nini? Maisha yetu ni mbegu, wapendwa. Kila siku ya maisha yetu natakiwa tufanye kitu kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Leo umepata nafasi ya kuja kanisani, umefanya nini? Ni mbegu. Bwana asifiwe sana. Pointi nyingine, mwamini amepewa maelekezo namna ya kuishi, si kama anavyotaka yeye. Bwana asifiwe sana. Hata mimi hapa kuna watu wanaonipenda, si ndio? Hata wewe kuna watu wanaokupenda, wanapokuona wanaongezeka nguvu. Na uelewe hata wewe una upako. Kwa hiyo tunapokutana wote tunaunganisha upako, kadri linakuwa kubwa na unaona mlipuko na kwa nini kubwa.